Pia AK Ginger. So tutakuja kufahamu hii AK kaamua kuitupa au ni aje ni aje, lakini so ni Miss Tanzania 2010 noma, lakini so anaonekana the same yani. Sijui kwa nini siku hizi watu hawazeeki, au sio? Bwana the finest kitovu cha ngoma kali, lakini pia tuko na one of the best manager wa kike kutokea Tanzania, Bahati Mandoa. Karibuni sana tena tena hapa AFM kwa tofauti. Eh?
Asante.
Yeah. Sawa. Ginger Genevieve, mimi mara nyingi wanapenda kutumia Ginger. I don't know, toka ulitengenezea jingo hapa Genevieve aka Ginger, you know? But so nikisikiaga ile wanaona oh my God, come on man. Anyway, karibu tena kwa mara ya pili nafanya interview nawe live, lakini tumekuwa tukifanya kwa simu.
Yeah.
Yeah, karibu sana AFM kwa tofauti.
Asante. Thank you so much.
Yeah.
I'm happy to be here.
Yeah, me I'm up to see ya.
Thank you. Me too.
Anyway, huwa unapenda kutambulishwa kama Miss Tanzania 2010 ama unapenda kutambulishwa kama mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava kizazi kipya?
Ni package moja. Kwa hiyo kwa sababu Genevieve is the same na nina trail ya vitu ambavyo nimeweza kuvifanya na nashukuru kwamba vinazidi kunitambulisha.
Yeah.
So siwezi kukiacha kimoja alafu niendelee tu na kingine. So yeah, nikitambulishwa kama Genevieve Miss Tanzania 2010 kwa sababu kwanza there's only one Genevieve na there's only one Miss Tanzania 2010 ambaye ni mimi, na vile vile nime broaden up, nimekuwa mwanamuziki na vile vile ni mwigizaji. So it's one package.
Oh yeah.
Yeah.
So you went to Miss World, right?
I did, yes.
Uh-huh. Experience just a little bit.
Experience ilikuwa nzuri. It was my first time to travel nje ya nchi and I landed in China. Tulikutana warembo wengi, I think 112 if I'm not mistaken. Na yeah, I've made some good contacts mpaka leo kuna warembo tunawasiliana.
Safi sana.
Yeah, na it's been a very long time kwa watu, we see each other, watu tumebadilika, we've grown, watu wana familia, watu saizi wame venture out kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo platform ya Miss World kwa kweli ilinipa bonge moja la exposure, I can say.
Okay, safi sana.
Yeah.
Anyway, kuna hili swali sidhani kama watu wanaulizwa mkikutana. Sasa hivi kumekuwa kuna mvuto sana kuhusiana na haya mashindano, hasa hasa ya hapa ndani kuna upande wa Miss Tanzania.
Yeah.
Anyway, wewe ni dada yao na unaona dogo zako namna ambavyo mambo yanaenda.
Yeah.
Anyway, wewe ukisikia hizi story ambazo zipo, huyu kabadilishwa, huyu kawa repress. Kwa sababu nilikuwa napitia hapa, nilikuwa nasoma CV ya Miss Tanzania, nikakuona hapa kwamba haujakuwa repressible. Umeelewa? Yeah, na inaonyesha hapa kwenye website kwamba wewe ni wewe pale kama ulivyofanya intro yako. Anyway, ukiziona hizi stories yo zimekuwa tofauti tofauti kwenye haya mashindano. Kitu gani ambacho kinakujia kwenye kichwa chako?
I think if nimekuelewa vizuri, kitu ambacho labda umejaribu kugusia ni kuhusiana labda na mrembo ambaye alitangazwa kuwa Miss Tanzania and then hakuenda kwenye mashindano ya Miss World.
Of course I, yeah.
Yes, so I think kitu ambacho kilikuwa ni cha muhimu na pia kinatakiwa kiwe ni funzo kwa warembo ambao walimfuata na hata wa sasa hivi ni nidhamu.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu kwa kupitia uongozi wa The Look Company ambayo inaongozwa na Basila Mwanukuzi, I think kuna vitu ambavyo huyo mrembo alikiuka.
Oh yeah.
Kwa hiyo hayo ni masuala ya nidhamu ambayo, yes, ambayo ni vitu ambavyo warembo huwa tunaambiwa, once ukiingia kwenye haya mashindano kwamba kuna vitu moja mbili tatu unatakiwa ufuate.
Discipline.